Na hapa naomba nikazie vizuri. Kwa nini ni hatari sana kuishi maisha ya dhambi? Tuna watu wengine wanaweza kuwa mko kanisani, una struggle na dhambi, una struggle na tabia fulani, una struggle na jambo fulani ambalo ni dhambi. Moja ya hatari kubwa ya dhambi, dhambi inaleta mauti. Na hii mauti nitaiongelea kwa pande tatu. Dhambi inaleta mauti, au mshahara wa dhambi ni mauti. Nikisema neno mauti namaanisha separation, mtu kutengana na kitu fulani. Kwa mfano, mtu akifa, kinachokuwa kimetokea ni roho ya mtu ambayo ndo mtu mwenyewe na mwili vinakuwa vimefanyeje? Vimetengana. Sababu tunasema huu ni mwili wa marehemu, maana yake huyo marehemu kwa muda huo hayupo. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndo tunasema ni nini? Ni mauti. Kwa sababu hata Yesu akiwa msalabani alichokifanya, Biblia inasema aliitoa roho yake akaweka kwenye mikono ya Mungu. Na hiyo ikaitwa mauti ya msalaba, maana Yesu alikufa. Kwa hiyo mauti ni mtu kutengana na kitu, na hicho kitu lazima kiwe ni chanzo cha maisha cha huyo mtu. Maana yake mauti ni mtu kutengana na chanzo chake cha uhai au chanzo chake cha maisha, kwa sababu roho ndiyo inayotia uzima. Sikiliza, roho ikiondoka ndani ya mwili, mwili unakuwa umekufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho ndiyo itiayo uzima. Maana yake mauti ni mtu kutengana na chanzo chake cha uzima. Sasa dhambi itakachokifanya itakutenganisha wewe na Mungu kuanzia ukiwa duniani mpaka kule kwenye umilele. Dhambi itakutenganisha na Mungu kuanzia ukiwa duniani mpaka kwenye umilele. Ukimtoa samaki kwenye maji ni mauti tayari. Na hata kama hajafa ndani ya dakika 2, endelea kumwacha zifike 10. Kama hajafa ndani ya dakika 10, endelea kumwacha lifike lisali moja, atakata kamba tu. Kwa sababu gani? Uhai au chanzo cha samaki kilitokea kwenye maji. Mungu alisema na samaki watokee katika maji, wakatokea samaki wa kila aina. Ukiung'oa mti kwenye ardhi, usiweke mahali popote, ukaweka angani tu, ni swala la muda, ule mti utakauka. Ni mauti imetokea, kwa sababu kitu kimetenganishwa na chanzo chake cha uhai au chanzo chake cha maisha. Kwa hiyo dhambi itakutenga na Mungu kuanzia ukiwa duniani, na Mungu hawezi akayavumilia hayo maumivu ya kutengana na wewe, sio tu ukiwa duniani. Ingekuwa unatengana na Mungu, ukitenda dhambi unatengana na Mungu miaka 70 tu ambayo utaishi hapa duniani, Mungu angeweza akavumilia, kwa sababu aliwahi kuvumilia siku 3 za Yesu akiwa kaburini. Lakini ni milele, maana yake hautapata nafasi nyingine tena ya kukaa na Mungu au ya kukutana na Mungu kwenye jambo lingine lolote. Lakini pia dhambi, sababu ya pili kwa nini uikatae dhambi na uichukie dhambi ni kwa sababu dhambi, mauti ya pili inayoleta, inaleta mauti kwenye hatima ya mtu. Hakuna hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako au kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako unaloweza kulifikia kama hautakuwa na msaada wa Mungu. Ni kwa msaada wa Mungu tu ndo tunaweza kutenda mambo makuu. Maana yake Mungu akiondoka, Samsoni, ngoja nikuonyeshe. Samsoni ni mmoja wa watu ambao wanatuthibitishia kwamba dhambi ina uwezo wa kumwondoa mtu kwenye hatima na kusudi. Maana nyingine ni kwamba hatima au kusudi la mtu linaweza likafa pale ambapo ataanza kujihusisha na dhambi. Samsoni alipokuwa wakati akiwa vizuri, akiwa anaendelea na roho ya Bwana, wakati ambao alikuwa hajanyolewa, ilikuwa ikitokea changamoto, Biblia inasema roho ya Bwana alikuwa anakuja juu yake kwa nguvu. Unashangaa leo amepiga watu 1000. Unashangaa kesho anakutana na simba, anampasua simba kama anamchana mwanambuzi. Roho ya Bwana alivyoondoka, Samsoni akawa mtu kama watu wengine, ambaye alivyojitutumua ajikaze ili nguvu zije hazikuja. Kumbe nguvu haziji kwako kwa sababu unajitutumua na kujikaza, zinakuja kwa sababu kuna msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu na ya ajabu mno zaidi ya yale tuyafanyeje, tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake kila mtu uliye hapa, kuomba ili uombe na ujibiwe kwenye maombi, lazima kuwe kuna nguvu inayotenda kazi ndani yako. Ili uweze kuwaza na kufanya mambo makuu kwenye mawazo ambayo unayawaza, lazima kuwe na nguvu inayotenda kazi ndani yako. Na hiyo nguvu ndio Mungu, ndio Roho Mtakatifu ambaye ameamua kukaa ndani yako. Sasa hii nguvu inaondoka wakati ambapo unatenda dhambi. Adamu alipotenda dhambi, Mungu anamhamisha hata kwenye bustani, anamuondoa kabisa. Dhambi inakuondoa kwenye eneo lako la hatima. Mauti nyingine ambayo itakupata, kitabu cha Mithali 16 mstari wa 12. Mithali 16 mstari wa 12, ili ukitoka hapa uache mchezo na dhambi jumla. Mithali 16 mstari wa 12 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake. Mithali 16 12, 14 16 na 16 25. Yes, ni 16 25 na 14 16. Kama sio 14 12. Sawa, tusome hii. Anasema iko njia Ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu ni njia, mwanzoni ni njia. Na Biblia haijasema inaonekana kuwa sawa machoni pa neno la Bwana au machoni pa Bwana. Maana nyingine kwamba hapo ndipo udanganyifu wa dhambi unapoanzia. Dhambi ukiangalia kwa haraka haraka mbele za macho yako kwa wakati huu, wakati imekuja, wakati ambao shauku ya zinaa imekuja, shauku ya nini imekuja, kwa haraka haraka unaona kuna kitu kizuri unakipata. Ili tu udanganyifu huo unakuja ili uanze kutembea kwenye hiyo njia. Na ukishaanza kutembea kwenye hiyo njia, mwisho wa hiyo njia sio njia moja tena. Anasema lakini mwisho wake ni njia za, maana yake sio mauti moja. Mauti ya kwanza ni ile unatengana na Mungu, ya pili kusudi la kufa, ya tatu ndio unashangaa mtu kwa sababu ya uvutaji wa sigara mapafu yamekufa. Hiyo ni mauti. Mtu kwa sababu ya wizi amechomwa kwenye tairi, wamempiga kwa mawe mpaka akafa. Hiyo nayo pia ni mauti. Maana yake dhambi inampeleka mtu kwenye njia nyingi za mauti. Wasaidizi wako hatima wanaweza kuondoka kwa sababu ya dhambi. Kuna mtu ndoa imevunjika sasa hivi aishi na mume wake au aishi na watoto wake kwa sababu ya ulevi. Ni mauti hiyo tunaongelea. Mguse jirani yako mwambie usifanye mchezo na dhambi. Mwambie usifanye mchezo na dhambi. Kuna dhambi nyingine zinaua hadi akili, akili ya kiungu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Anasema Biblia inasema azinie na mwanamke hana nini? Ili usiwe na akili ni aidha huyo unayezini naye akili zenu wote kwa pamoja ni kama vile tugonganishe betri, ili betri chaji ishe inabidi tugonganishe nini na nini? Tugonganishe asi na chanya. Kwa hiyo hizi asi na chanya zikigongana, betri zote mbili, yani pande zote mbili zinakosa chaji. Wote wawili mnakosa akili. Na hii akili inaongelewa sio akili ya darasani, kwa sababu unaweza kuwa na PhD. Bahati mbaya ni kwamba darasani tunapata elimu, ila akili ni Mungu anayekupa. Mungu ndiye anayekupa akili. Anasema roho ya Mwenyezi imeniumba na pumzi za Mwenyezi na pumzi za Mungu zinanipa nini? Akili. Ayubu anasema kwenye Ayubu 33 mstari wa 4. Lakini Ayubu pia 33 mstari wa 2 anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi. Twende 32 mstari wa 8. 32 mstari wa 8 anasema imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Maana yake akili yako ni matokeo ya, kwa sababu akili iliyoko ndani yako ni roho, sio maandishi. Sio maandishi, ni roho. Na ndio maana roho wa Bwana alimuingia mtu mmoja anaitwa Bezaleli, bila sema roho ya akili ikamuingia. Akili iliyoko ndani yako ni roho, na hiyo roho inaondoka pale ambapo unaanza kutenda dhambi. Halo? Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo nisaidie nishinde dhambi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kuanzia leo nisaidie nishinde dhambi katika jina la Yesu. Na dhambi siongelei udhaifu. Siongelei udhaifu. Na mwingine anaweza kusema uongo ni udhaifu wangu. Siongelei udhaifu watu wa Mungu. Dhambi ni roho. Ni roho kabisa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 2. Dhambi ni roho, is a spirit. Dhambi ni roho. Anasema ambao, anza mstari wa kwanza kabisa, Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sasa angalia huo wakati ambao tulikuwa wafu kwa sababu, na huo wafu ndio ile mauti nimekuambia. Maana nyingine ni kwamba ni mtu ametengana na chanzo chake. Ndio maana unaweza kuona mtu, usione mlevi anatembea ukaamini yuko hai. Uhai halisi haupo ndani ya mwili wake. Kwa sababu uhai halisi ni Mungu kuwa ndani ya mtu. Ndio maana Yesu anasema alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Hao watu ambao unakuta ni mzinzi na bado anaendelea kuishi ni mtu ambaye ana jina la kuwa hai lakini hana uhai wenyewe. Ila jina la kuwa hai analo. Ukimuita John ataitika, hey, Yusufu, hey. Lakini uzima ule wa Mungu hauko ndani yake. Aya, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sasa huo wakati ambao tulikuwa kwenye makosa na kwenye dhambi, nataka nikuonyeshe ni nini ambacho kilikuwa kinatuendesha kwenye dhambi. Tuende mstari wa pili. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Tulikuwa tunaziendea. Bado hatujaonyesha nini kilikuwa kinatufanya tunaziendea. Anasema na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, kumaanisha kwamba kila dhambi unayoitenda kuna mtu au kuna roho fulani unayoifuata. Ukiona mtaa fulani ni wazinzi, mfalme wa uwezo wa anga hilo eneo ndo anaye supply hiyo roho ya uzinzi. Mtaa fulani ni walevi sana, mfalme wa uwezo wa anga hilo eneo ndo anaye supply hiyo roho ya zinaa kwenye huo mtaa. Lakini anasema roho yule atendaye kazi sasa, kwa sababu sasa tumeshaokoka, anasema atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Maana yake zamani pia huyu roho alikuwa anatenda kazi ndani yetu. Ili hata mtu aseme uongo, mimi niligundua lazima kuna roho ya uongo inaingia kazini. Niliona wapi? Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 22. Lazima roho ya uongo iingie kazini. Ukisoma hii Wafalme wa Kwanza 22 kuanzia mstari wa 20, utaona Ahabu anataka kukwea kwenda Ramoth Gilead.
Na anawaita manabii wake wale wanamtafsiria anavyojisikiaga yeye, anavyofurahiaga yeye. Wakamwambia kwea, utashinda, utawapiga. Yehoshafati akasema hapana, hakuna mtu mwingine ambaye tunaweza tukamuita akatutabiria ukweli. Haya, akatokea mtumishi wa Mungu hapa sasa. Ndo haya maelezo anatupa mtumishi wa Mungu nani? Nani ambaye? Mikaya. Anasema Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwe Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi, huyu akasema hivi. Tena mstari unaofuata, pepo akatoka, pepo akatoka kabisa kuzimu. Ni muda wa kazi. Akatoka pepo akaenda mbele za Bwana. Akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Hiyo ni kazi ndogo sana Bwana, uhitaji kustruggle. Kumbe uongo sio issue ya mtu, ni pepo. Mimi nitamdanganya. Utamdanganya kwa njia gani? Endelea mstari unaofuata. Anasema Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa nini? Maana yake kama kuna pepo wa uongo, kuna pepo wa nini? Wa ulevi. Kuna pepo wa nini? Wa zinaa. Kuna pepo wa nini? Wa chochote ambacho ni dhambi, kuna pepo wa hilo jambo. Kwa hiyo kule na hao wanasubiriaga muda ufike, muda ufike wa kazi, ndo anatokea mbele za Bwana. Haya, mimi nitaenda. Kwa hiyo ukiona umeanguka kwenye dhambi, usiseme ni udhaifu wangu. Sababu kwa nini wengine tunaogopa hata kuanguka kwenye baadhi ya aina ya dhambi ni kwa sababu ukianguka leo, ile roho unaifanya ikutawale. Na ikishakutawala unaanza kuwa mtumwa. Hautafanya tu siku hiyo, na kesho yake utafanya, na kesho kutwa utafanya, na kesho kutwa yake utafanya. Itafika mahali utakomaa kwenye hilo jambo na mauti ndio inazaliwa. Bwana asifiwe sana. Anasema nitatoka na kuwa pepo uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema kumbe hata manabii waliokuwa wanatabiri walikuwa hawajui kama kuna pepo limekaa kwenye kinywa chao. Kwa hali ya kawaida ukiwasikiliza, ukiangalia, huwezi kuona kama kuna pepo kwenye kinywa chake. Ila maneno yanayotoka yanakuwa inspired na huyu pepo wa uongo aliyekaa ndani yake. Kwa hiyo hata uongo usiendekeze. Nikiona unasema uongo na unasali hapa, nakemea hilo pepo. Pepo la uongo kabisa. Kuna watu ni waongo mpaka kwa wachungaji. Mchungaji, jana unajua nilikuwa nije kwenye mkesha. Ila sasa mtoto alichelewa kurudi jioni, akarudi sijui ameungua, amefanyaje? Hiyo Jumapili yenyewe huoni sehemu ambayo mtoto ameungua. Na anaweza akakupa na ushuhuda uongo, mtoto aliungua kwenye ubavu, amepona. Ni mwenyewe nimeshangaa. Ukiangalia baba anasema nitakuamba kibao. Nitakuamba. Uongo ni dhambi ambayo inasimamiwa na pepo. Na ningoja nikuthibitishie pia. Wakati Anania na Safira wanataka kudanganya, Biblia inasema shetani aliujaza kwanza moyo wa Anania. Wakati Petro anamwambia Anania, kwa nini umeruhusu shetani aujaze moyo wako umwambie Mungu uongo, umwambie Roho Mtakatifu uongo? Maana lazima mtu ajazwe kwanza, ajazwe kwanza, ajazwe kwanza. Ukiona mtu anaanguka kwenye dhambi yote ni amejazwa. Ile mlevi anakuambia anasikia kiu ya sigara, ni amejazwa mpaka amejaa. Na wakati huo huwezi kuanza. Na unajazwa kwa namna gani? Ni mawazo adui anaanza kuyapitisha kwenye akili yako. Mawazo kabisa adui anaanza kuyapitisha kwenye akili yako. Na hayo mawazo ukiyapa nafasi ukaanza kuyatafakari, ukayapa nafasi ya kujenga kiota kwenye akili yako, ni swala la muda, hiyo dhambi inakukamata. Ni swala la muda. Biblia inasema hivi, kila mtu anajaribiwa kwa nini? Kwa tamaa yake mwenyewe, huku akidanganywa na kuvutwa. Maana yake kila tamaa ina udanganyifu. Udanganyifu ndio nimekuambia kwamba haikuonyeshi mwisho, inakuonyesha kile ambacho kinaonekana hapa. Dhambi yote inakuonyesha kile ambacho kinaonekana hapa. Sasa hivi ukitoa rushwa utapata kazi. Haikuonyeshi miaka 5 10 ijayo ni nini kitatokea kwenye hiyo kazi. Haikuonyeshi mwisho wako baadaye utakuwa ni wapi. Unaona vile vya hapa tu. Ndio maana watu wote ambao ni watenda dhambi, wote ambao ni watenda dhambi, hata kama wako kanisani, ni watu ambao hawaoni mbali, wanaona hapa. Bwana asifiwe. Sasa nimesema moja ya kazi ambayo ilimleta Yesu duniani ni kuwatoa watu kutoka wapi? Dhambini. Yesu walimsingizia hivyo, akasema Yesu ni mtu ambaye anaketi na wenye dhambi na watoza nini? Sio alikuwa anaketi nao, alikuwa anawabadilisha. Ila namna ya kuwabadilisha ndo alikuwa anawaendea. Hakukaa nao akabakia walivyokuwa, alivyokaa nao waligeuka. Tunaonaje? Angalia alipoingia nyumbani kwa Zakayo. Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Alipofika tu nyumbani kwa Zakayo, Zakayo anasema, Bwana, nimegundua kumbe nilikuwa nadhulumu watu na hili ni kosa. Yesu hata hajamhubiria. Yesu hata hajaita watu kuokoka. Zakayo amejua tu kutoka ndani ya moyo wake kwamba hili jambo nalotaka kulifanya au jambo nilikuwa nalifanya ni dhambi. Akawarudishia mara nne watu ambao walikuwa wamewadhulumu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kila dhambi itakulipisha gharama. Ambao ulikuwa walipe mara moja utawalipa mara nne. Ambao ulikuwa walipe mara moja unawalipa mara nne. Maana yake kuna mara tatu ya ziada inaongezeka. Haya, anasema pia amegawa mali yake kuwapa nusu ya mali yake akawapa maskini.
Na ikiwa amemnyang'anya mtu kitu kwa ila amemrudishia mara nne. Na tunataka kukiona kwamba Yesu alipokuwa akikaa na mwenye dhambi alikuwa anabadilika. Usifurahie tu kukaa hapa anapo kanisa la mtumishi wa Mungu baba yetu Askofu Dickson Kabigumila. Niko pale kwa Pastor Makindi. Halafu bado hujapokea badiliko la dhambi. Cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu akija ndani yako anakileta ndani yako, au Yesu akiingia ndani yako anakileta, ni badiliko. Samueli anamwambia Sauli, Roho wa Bwana atakapokujilia juu yako utapokea nini? Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Anasema Roho wa Bwana atakapokujilia juu yako utageuzwa kuwa mtu mwingine. Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Wewe ni kiumbe kingine. Ndio Biblia inasema ya kale yote yanapita, sasa hivi tazama yanakuwa nini? Mapya. Kwa sababu gani? You are a new creature. Ni kiumbe kingine kabisa ambacho dhambi hairuhusiwi kukuweza. Ni kiumbe kingine ambacho ukigundua uwezo wako, mauti hairuhusiwi kukuweza, magonjwa hairuhusiwi kukuweza, umaskini hauruhusiwi kukuweza. Hakuna kinachoruhusiwa kukiweza kiumbe kipya, kwa sababu kwa namna ambayo kimetengenezwa, kimetengenezwa kwa namna ambayo hakuna silaha itakayofanyika kinyume chake itakayofanyeje fanikiwa. Wewe ni kiumbe cha ajabu sana ambacho shetani mpaka sasa hivi anajaribu kukielewa, hajawahi kumaliza kukielewa na hata kama hawezi kukielewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema cha kwanza Yesu akiingia ndani ya mtu nataka tukione ni badiliko. Watu wa nje hawatakaa wapate muda labda wakuja wakakaa wakasoma Wathesalonike. Kwanza hata ukiwaambia kuna kitabu kinaitwa Wathesalonike wanaweza hawajui hata kama kuna Wathesalonike, hawajui hata kama kuna Tito, hawajui kama kuna Malaki, hawajui kama kuna Waebrania. Ila wewe ndo Biblia wanayoisoma. Ndio maana Paulo anasema sisi ni barua ya Kristo tulioandikwa, tumeandikwa na mitume. Anasema walioikatibu mitume ili tukamwakilishe Kristo. Kila barua ina mwandishi aliyeiandika. Maana yake ukitembea wanatakiwa wakiona ujasiri ulionao waseme huyu mtu kwa aina hiyo ujasiri alionao, huyu mtu ana Yesu. Kwa jinsi anavyoongea huyu mtu anamjua Mungu. Aina hii ya uaminifu, huyu mtu Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Walipoiona hekima iliyokuwa ndani ya Sulemani, hekima iliyokuwa ndani ya Sulemani, hizi ndio chapa za Yesu Kristo. Walipoiona hekima iliyokuwa ndani ya Yusufu, sorry, iliyokuwa ndani ya Yusufu, Farao alijua moja kwa moja aina hii ya hekima haipatikani kwa mtu asiye na Roho wa Mungu ndani yake. Maana yake wewe ni Biblia inayosomwa, iwe unajua au haujui. Ndio maana namna yako ya kula inatakiwa ibadilike. Biblia inasema uwe Paulo anamwambia Timotheo, nadhani Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa 11 12, anasema uwe kielelezo katika nini? Usafi. Usafi tu wa kawaida, usafi tu hata sio usafi tu wa nguo na mavazi na nini, lakini usafi wa ndani. Anasema bali wewe uwe kielelezo. Anasema mtu asiudharau ujana wako. Haya, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi, maana yake namna unavyoongea. Kuna mtu hapa sasa hivi ukiongea, yuko kule nyumbani na watoto wake. Unashangaa mtoto amefanya kitu ameshamuita jina la mbuzi wewe. We punda, lete hiyo sufuria. Ha! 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 Badiliko linaanza pia kwenye usemi wako, lakini pia na mwenendo, tabia, jinsi unavyoishi na watu, jinsi unavyohusiana na watu. Anasema pia katika upendo, maana yake tunatakiwa tuone upendo wa Mungu. Ni rahisi kumwambia mtu wa mataifa Mungu ni upendo kama ukiudhirisha kwa matendo na sio kwa maneno sana. Ni rahisi mtu wa mataifa kuelewa, kwa sababu watu wa mataifa wanaelewa kwa kuona, sio kwa kusikia. Kwa kusikia ni sisi wenye imani. Biblia inasema hivi, imani inakuja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Na sisi tunaongozwa na imani. Maana yake sisi tunaongozwa na kusikia sana. Ila watu wa mataifa wanaongozwa kwa kuona. Anasema sisi hatueneni kwa kuona, kwa sababu wanaoongozwa kwa kuona ni watu wa mataifa. Maana yake kuna wakati hawatasikia tu mahubiri mazuri tunayohubiri, wanataka waone vitendo. Waone jinsi unavyodili na wapangaji wenzako, jinsi unavyodili na wafanyakazi wenzako kwenye hiyo ofisi, jinsi unavyodili na watu ambao wako chini yako kwenye hilo eneo. Namna hiyo itawasaidia kujua huyu mtu ana Mungu. Lakini pia katika nini? Imani. Mahali inapohitajika imani, usibabaishe. Nyosha rula. Nyosha mstari, ijulikane kabisa unachoamini ni nini. Usiwe katikati ya watu wanakuuliza hivi kupokea rushwa ni dhambi au sio dhambi? Unasema hiyo inategemea na mtazamo wa mtu. Inategemea na mtazamo wa mtu, mtazamo gani? Ni dhambi usipokee rushwa. Ni ofisini unataka kushirikisha kwenye deal la kupiga hela, waambie ni dhambi. Sipokei hela sasa hivi mimi. Ni mwalimu anataka kupitisha matokeo ambayo sio ya wanafunzi. Ni dhambi, usifanye. Ambacho sio kweli, sio kweli tu. Kwa hiyo kwenye masuala yote yanayohusiana na imani, simama na Bwana. Kwa sababu mwenye haki Anaishi kwa imani. Maana yake maisha yako yamefungwa kwenye imani. Eneo lolote ambalo hautadhihirisha imani yako, hauna maisha kwenye hilo eneo. Aya, imani pia ni ngao. Kwa sababu tuna ngao inaitwa ngao ya nini? Maana yake eneo lolote usilodhihirisha imani, hauna ulinzi kwenye hilo eneo. Wanyoshe rula kazini, Bwana mimi rushwa sipokeagi. Hiyo itakusaidia siku akitaka kukushirikisha rushwa. Kwa sababu kuna siku hiyo siku anaweza kuwa alikuwa anakushirikisha rushwa ya 100,000. Kuna siku imekuja ya milioni 5 sasa. Ila kwa sababu ulishanyoosha rula zamani, hawatakuja hata kukushirikisha. Ila ukunyoosha rula ya laki ulikataa, ya milioni 5 unachukua. Mimi sinakwambia, sinakufahamu mtu wa Mungu. Na katika usafi. Sema, Ee Bwana Yesu, nisaidie niwe kielelezo kwenye kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu. So kazi ya Yesu iliyomleta duniani ni kuokoa watu kutoka dhambini. Maana yake kila anayemkaribia Yesu lazima tuone badiliko. Na hili badiliko linaanzia ndani mpaka nje. Lazima tulione nje. Kwa hiyo alama yote ya mtumishi wa Mungu wa kweli ni kufanya kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya. Yesu alikuwa anawasaidia wahitaji, na wewe utamkuta anasaidia wahitaji. Lakini asaidii kwanza wahitaji kama ana mahusiano na Mungu. Kwa sababu moja ya ujanja ujanja ambao shetani anajaribu kuutumia, leo unaweza kukuta ni mtumishi wa Mungu wa uongo, ana kituo cha watoto yatima. Subiri niwape ushuhuda. Baba mmoja alitufuatilia kupitia kipindi cha Chomoza, baba alivyokuwa anaenda. Yule baba alikuwa anatokea Simiyu. Niliwahi kuelezea hapa, nadhani kuna wengine hawafahamu ushuhuda. Yule baba anatumia nguvu za giza kufanikiwa. Na alikuwa anaeleza tangu mwaka 99 hajawahi kulala usingizi usiku mpaka leo tunavyoongea. Na hatua ambayo amefikia sasa hivi amechoka kutumikia zile nguvu za giza. Kwa sababu pia na masharti yameendelea kuwa magumu, lakini faida inazidi kupungua kila siku. Ndio ile nakwambia shetani atakuonyesha mwanzo mkubwa lakini mwisho wa uharibifu. Mwanzo mzuri lakini mwisho ni mbaya. Sasa yule baba anasema, nikamuuliza, nilimhoji sana, nilimuuliza maswali mengi sana. Akanielezea, akaniambia kila mwaka wanakuwa na retreat ya kwao ya ufalme wa giza. Wanaifanya mlimani siku 7. Wanakaa siku 7 za mwisho wa mwaka, tarehe za kuanzia mwanzoni hapo mwa Disemba mpaka katikati, wanakuwa siku 7 kule juu, wanafukizwa vizuri. Ngine pamoja na wenzake ambao wako chini ya huyo mganga wao. Wako kama watu 300 na ni wengi, watu wazima, matajiri. Kwa sababu baba mwenyewe ni tajiri, tunamuongelea kule alipo ni tajiri. Ana mahoteli Mwanza, ana mahoteli kule Simiyu. Hata wakati ambao alikuwa anataka aje hapa kwenye maombezi, sema alifika hapa da, naona sasa akaogopa. Alikuwa amekuja kupokea gari zake fuso kama 2 kutoka bandarini zinatakiwa kwenda Simiyu. Akaniambia yule mwisho wa mwaka wanapoenda kutoa sadaka, ikitokea huwa wanafanya sadaka yao inatakiwa itolewe kafara barabarani. Ikitokea kafara barabarani imeshindikana kutolewa, kwa sababu anaweza kuwa kuna mtakatifu limoja la sali ABC makao makuu limepanda gari, kasema hakuna mauti kwenye hii gari. Gari lote nalopanda aliruhusiwi kuharibika njiani. Mpaka nimeshuka ndio ile gari linaweza kutokea kingine, lakini sio mimi nikiwa ndani ya gari. Kwa hiyo gari la namna hiyo likipita, lile tukio lao halifanikiwi. Mungu anakulinda sana kwa namna nyingi, ni wewe hujawahi kujua tu. Ndio maana wakati wa kumshukuru Mungu usiremberembe. Mshukuru Mungu kama mtu ambaye hauna nafasi nyingine ya kumshukuru Mungu tena. Fanya kama kesho hakutakuwa na nafasi nyingine ya shukrani. Shukuru hata wakati mwingine hata kwa mpaka ambavyo hujawahi kuviona. Shukuru. Shukrani ni maombi ya watu wenye imani. Sasa anasema ikitokea ameshindikana kusababisha ile ajali barabarani, huyu baba ana kituo cha watoto yatima kina watoto 400 na. Kwa hiyo ikitokea imeshindikana kule, anarudi kwenye kituo chake cha watoto yatima. Unashangaa tu mtoto yote ameanza kuumwa umwa, jioni kapelekwa hospitali, kakaa hospitali siku ya kwanza, siku ya pili, na sio mmoja, lazima afe wawili au watatu. Sasa kwenye 400 wakifa watoto watatu kwa mwaka sio issue. Hata serikali mpaka wakushtukie, sio leo. Na anasaidia, ni watoto ambao wanasaidiwa, hakuna wa kuwapigia, hakuna wa kuwalilia, hakuna wa kuwatetea, hakuna wa kuwasemea. Halafu alipokuwa ananiambia, kuniambia na kituo cha watoto yatima, aliniambia nina shamba langu. Akanitajia na eneo ambalo shamba hili ni watu na roho za watu ziko pale na watoto wanawalisha, anaita shamba lake mradi. Wewe ukileta mchezo, watu wa ufalme wa giza wako serious. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naongea kwa habari Imani ni ngao. Yes. Kwa hiyo ionyeshe imani yako mbele za watu, usiogope, itakulinda. Hauna ulinzi nje ya imani, mtu wa Mungu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Imani ndio ulinzi wa mwenye haki. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, kwa njia ya imani hata mpate wokovu uliowekwa tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Idhihirishe imani yako mbele za watu. Jambo lingine la mwisho Yesu alikuja kulifanya, mbali na kuwatoa watu kwenye dhambi, Kwa sababu dhambi ndio mama wa matatizo yote unayoona duniani. Dhambi ndio mama wa matatizo yote unayoona duniani. Hao watoto wamezaliwa na dhambi. Hata kama kuna kitu kingine kitainuka, lakini inaweza kashirikiana na mama anaitwa dhambi ili hilo tatizo lingine lizaliwe. Ujinga ukashirikiana na dhambi, kazaliwa tatizo la umaskini. Kitu fulani kashirikiana na dhambi, kazaliwa kitu fulani. Dhambi ni mama wa matatizo yote duniani.